Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mizani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kamati ya masaa 72 inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kamati hii iliweza kukaa chini na kuweza kupitia yale matukio ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga, mchezo ambao ulichezwa Oktoba 19 mwaka 2024 na klabu ya soka ya Simba wakaweza kupoteza kwa bao 1-0. Katika mchezo huu mwamuzi wa kati Ramadhani Kayoko ndiye ambaye aliweza kushutumiwa zaidi kwamba mwamuzi huyu aliweza kupokea rushwa kutoka kwa wazee wa klabu ya soka Simba na kuweza kupanga matokeo ambayo Simba waliweza kuyapata, kwa sababu ukiangalia mchezaji Kibu Dennis Prosper aliweza kuchezewa rafu mara mbili ndani ya box, lakini mwamuzi huyu wakati aliweza kupeta rafu hizo. Sasa kutoka kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa ni kwamba kuna uwezekano bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ikamfungia Ramadhani Kayoko kujihusisha na michezo kwa miezi kadhaa kutokana na mwamuzi huyu kushindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamiwa mpira wa mguu katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga Sports Club. Na kuna taarifa zinadai kwamba kupitia TFF basi kwa upande mwingine watakwenda kumwadhibu mwamuzi huyu wakati, lakini kwa mujibu kwa taarifa kutoka kwa Ramadhani Kayoko, yeye ameweza kusema yeye ni mwanadamu na aliweza kuchezesha mchezo ule haki bini yake, lakini pale ambapo aliweza kukosea basi ameweza kuomba msamaha kwa sababu yeye ni mwanadamu. Kama kungekuwa na VAR basi kuna baadhi ya matukio ambayo angeweza kuyahukumu kutokana na usaidizi wa VAR, ni video assistance referee, kitu ambacho kingeweza kumsaidia kwenda kutazama. Kwa hiyo matukio mengine alikuwa mbali nayo. Kwa hiyo kama mwamuzi ameomba asamehewe, na kwa upande mwingine ameweza kuwataka radhi mashabiki wa klabu ya soka Simba sambamba na mashabiki wa klabu ya soka Yanga kwa kushindwa kuchezesha mchezo ule vizuri. Kwa hiyo tunaona hii ni taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kutrendi kuhusiana na mwamuzi huyu Ramadhani Kayoko, taarifa zikimhusisha kwamba kuna uwezekano mkubwa TFF akaweza kumfungia kwa sababu alishindwa kuzitafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu duniani kote FIFA. Kwa hiyo tunaona ni taarifa kubwa kwa sababu ukiangalia Kibu Dennis kuna mazambi ambayo alichezewa na mchezaji Shadrack Kiboka, lakini kwa upande mwingine mwamuzi akapeta. Kuna rafu ambayo tena Kibu Dennis alichezewa dhidi ya Mudathir Yahya Abbas, ambapo rafu ile ilikuwa ni penalty zaidi, lakini mwamuzi huyo akaweza kupeta. Lakini kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hayo ni matukio tata, ukiacha na lile tukio la mchezaji anayefahamika kwa jina la Prince Dube, naye pia alichezewa rafu na mchezaji Abdulrazak Hamza, ambapo Hamza alistahili kupewa kadi nyekundu, lakini mwamuzi alimpa kadi ya njano. Na bila kusahau mchezaji Kennedy Musonda aliweza kucheza rafu na Musa Kamara Pimpini ambayo ingestahili kuwa penati, lakini mwamuzi huyu akaweza kupeta penati hizo. Kwa hiyo kuna taarifa zinasema kwamba kutoka TFF mwamuzi huyu kuna uwezekano mkubwa akafungiwa kuto kujihusisha na michezo kadhaa kutokana na kushindwa kutafsiri zile sheria 17 zinazosimamia mpira wa miguu barani Afrika na duniani kote FIFA. Na bila kusahau kuna taarifa zinasema kwamba mwamuzi huyu atakwenda kupigwa fine. Nini maoni, nini mtazamo kwa kile ambacho kimeenda kujiri kwa mwamuzi Ramadhani Kayoko? Je, ni sahihi kwa TFF kumfungia? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma maoni yako.